Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaliadhimisha jina lako na kulibariki na kuliinua juu sana, maana Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza akafanya, hakuna mtu yeyote anaweza akatenda. Miungu yote inanyamaza kimya mbele zako. Nami Mungu ninakuadhimisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante Bwana Yesu kwa pendo lako. Asante e Bwana kwa nguvu zako na uweza wako e Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Nalibariki jina lako na kuliinua e Bwana. Nalibariki jina lako na kuliadhimisha e Bwana. Asubuhi ya leo Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuinuliwa. Utukufu na heshima na adhama na uweza ni vya kwako. Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuinuliwa. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeweza, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Nami nasogea kwenye malango yako e Bwana asubuhi ya leo. Nasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa neema yako ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Nasi Bwana asubuhi ya leo tunasogea kwenye malango yako. Bwana Yesu tunakutukuza, Bwana Yesu tunakuinua, Bwana Yesu tunakuadhimisha, Bwana Yesu tunakubariki. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Wewe ni Bwana Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Heshima na utukufu na adhama na uweza ni vya kwako e Bwana, maana unastahili kuabudiwa. Ni vya kwako e Bwana, maana unastahili kuinuliwa. Ni vya kwako e Bwana, maana unastahili kutukuzwa. Nami Bwana Yesu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa neema yako na upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa pendo lako ambalo Mungu umeliachilia katikati yetu e Bwana. Hata siku ya leo Mungu tumeiona neema yako na pendo lako. Tumeiona nguvu yako ambayo Mungu umetuvusha kutoka siku ya jana kuingia siku ya leo e Bwana. Ni neema yako Mungu ambayo imetukirimia kibali tena. Hatimaye Mungu tumeingia kwenye malango haya. Hatimaye Mungu tumeingia katika majira haya. Tunalibariki jina lako na kuliadhimisha. Wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, asante kwa neema yako. E Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nami e Bwana ninakuinulia moyo wangu mbele zako e Bwana majira e Bwana. Moyo wangu uambatane pamoja nawe e Bwana katika ratiba hii ambayo Mungu umetupa kwa nayo. Ratiba hii asubuhi Mungu linakutukuza. Mungu linakuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umemwamsha salama katika miji yetu e Bwana. Umemwamsha salama katika vitanda vyetu e Bwana. Umemwamsha salama katikati ya majira e Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai Bwana. Najua wengi wametamani Mungu kuwepo katikati ya ratiba hii Bwana, lakini wachache wapa neema e Bwana. Mungu asante kwa neema ambayo umetupa. Tunachukua nafasi Bwana kwa heshima kubwa, kwa nidhamu kubwa mbele zako e Bwana. Tunapoingia kwenye ibada ya asubuhi e Bwana, tunaingia tukiwa Bwana Yesu tuna nidhamu mbele zako e Bwana, tukijua si wote ambao Bwana ametamani kuwepo mahali hapa wako mahali hapa e Bwana. Ni sisi ambao Mungu umetupa neema e Bwana, na sisi Mungu wa uzima tunaitumia hii neema kadiri ya nguvu na uwezo ambao Bwana umeachilia katikati yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, asante kwa neema yako. E Bwana Yesu, asante Bwana kwa pendo lako. E Bwana Yesu, asante kwa nguvu zako. E Bwana Yesu, asante kwa uwezo wako. E Bwana Yesu, asante kwa neema ambayo umeachilia. Nami Bwana nyikisha moyo wangu mbele zako e Bwana Yesu asubuhi ya leo e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwema, asante kwa neema yako. Baba mwema, asante kwa pendo lako. Baba mwema, asante kwa nguvu zako. Baba mwema, asante kwa hiyo neema yako. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu umeinuliwa juu sana e Bwana, juu sana kuliko mbingu zote, juu sana kuliko sultani yote, juu sana kuliko enzi yote, juu sana kuliko wafalme wote, juu sana kuliko miliki yote Bwana. Jina lako limeinuliwa sana e Bwana. Nasi Mungu asubuhi ya leo tunaliinua jina lako juu sana e Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana. Maandiko yanasema kwamba kama jinsi ambavyo nyoka shaba aliinuliwa jangwani, ndivyo kadhalika e Bwana mwana wa Adamu inapaswa inuliwe, nasi tunakuinua kwenye mioyo yetu e Bwana asubuhi ya leo e Bwana. Utukufu na heshima ni vya kwako e Bwana, uweza na nguvu ni vya kwako e Bwana, mamlaka ni yako, enzi ni yako e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu asante, e Bwana Yesu asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa nguvu yako, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya wake na waume, asante kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Mungu ninakushukuru e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba e Bwana, kama ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama mbele zako? Nami e Bwana, katika jina la Yesu inasogea kwenye malango yako e Bwana asubuhi ya leo, ninaomba rehema, ninatubu e Bwana, uturehemu mahali popote pale ambako tumeenda kinyume na mapenzi yako, katika neno, katika tendo. Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema. Maneno ya kinywa changu ambayo Bwana nimetamka kinyume na mapenzi yako, Mungu ninatubu na kuomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana. Ukanitakase Bwana roho yangu, ukanitakase Bwana nafsi yangu, ukanitakase Bwana mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana. Na yeyote ambaye ameingia kwenye malango ya Bwana, Mungu ninaomba utakaso wa damu ya Yesu, ninaomba utakaso wa damu ya Yesu, ninaomba utakaso wa damu ya Yesu ambayo inafuta Bwana Yesu na kuondoa kumbukumbu la dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Inazidi damu ya mafahari, inazidi damu ya mbuzi, inazidi majivu ya ng'ombe, inazidi Bwana damu yoyote Bwana, inanena mema kuliko damu ya Abili Bwana, kama andiko anavyosema kwamba tumenunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya kama mwana kondoo isiyokuwa na ila wala mawaa. Mungu takaswe kwa hiyo, ili Bwana Yesu kila aina ya uchafu ambao tumebeba ndani yetu Mungu upate kuondoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana. Maandiko yanatuambia kwamba sikio lako sio zito, wala Bwana Yesu mkono wako sio mfupi Bwana usiweze kuokoa, lakini maovu yetu yametufarikisha nawe Bwana, na dhambi zimeficha uso, hautaki kusikia tena Bwana. Mungu, katika damu ya Yesu Kristo tunatubia maovu yetu, tunatubia makosa yetu, dhambi zetu Bwana, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye Bwana, uturehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako, unioshe Bwana katika jina la Yesu, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, uyafute makosa yetu, uturehemu e Bwana. Tunajua tumekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, na kwamba dhambi yetu hii mbele yetu daima e Bwana, hii mbele yetu daima e Bwana. Mungu katurehemu e Bwana, usitiri uso wako Bwana, usitazame dhambi zetu e Bwana, ufute hatia zetu zote katika jina la Yesu. E Bwana, utumbie moyo safi e Bwana, roho iliyotulia ndani yetu e Bwana ukaifanye kwa upya tena. Makosa takaya rapa satakaya. Mungu turehemu e Bwana, Mungu turehemu e Bwana, Mungu turehemu e Bwana, Mungu turehemu e Bwana, Mungu turehemu e Bwana. Njia tunayoiendea e Bwana hatujaipita bado e Bwana, wewe unajua Mungu wa uzima, tunapokuacha njiani yako makosa yanayotokea katikati ya njia zetu e Bwana. Mungu nirehemu e Bwana, njia ya huduma ambayo ninaipita e Bwana sijaipita bado e Bwana, lakini Mungu wewe unaijua. Inapokuacha e Bwana kuna mahali nakosea e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana, inaomba neema yako Mungu, kanirehemu Mungu, katurehemu watoto wako wote wa kike kwa kiume e Bwana, ukaturehemu e Bwana katika damu ya Yesu. Asubuhi ya leo e Bwana tumeanzia malangoni pako katika damu ya Yesu. Ulipente e Bwana kwa ajili ya kazi za mikono yetu, tunatubu e Bwana kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, tunaomba rehema e Bwana kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, uwe pamoja nasi Bwana kwenye ibada hii asubuhi. Inalika uwepo wako na Nguvu zako e Bwana zituatamie katikati ya malango haya e Bwana, tunapoanza ratiba hata tutakapoimaliza ratiba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yesu asante, maana peke yako ni Bwana, peke yako ni mfalme. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunakuadhimisha e Bwana, tunakuinua e Bwana, we pamoja nasi katikati ya ibada hii. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote kwenye ibada hii ya asubuhi ambayo Mungu ametupa neema ya kuianza siku malangoni pake, kuianza siku tukiwa katika hema yake. Karibu tumfanyie Mungu ibada, lakini pia watu wote ambao mmeungana nasi kwa njia ya mtandao, nichukue nafasi kuwakaribisha ili tuweze kumfanyia Mungu ibada asubuhi ya leo. Najua sio wengi ambao wanapata nafasi ya kuanza siku na Bwana. Wewe ni mmoja wachache ambao Mungu amewapa neema ya kuanza siku pamoja na Bwana. Hongera sana, lakini pia karibu sana ili tumfanyie Mungu ibada. Nichukue nafasi kukukaribisha katika semina ambayo tutaianza siku ya leo kuanzia majira ya saa 12:40 hapa kanisani. Itakuwa ni semina ya siku tatu, semina maalum ya Pasaka. Tunajua Pasaka imepita, lakini kanisa liona vema tukawa na semina ya Pasaka ya pamoja pamoja na wanafunzi mara baada ya kuwa wamemaliza kongamano lao la Pasaka la kitaifa. Mungu anatupa neema ya kuwa na semina ya Pasaka kwa pamoja katikati ya malango haya. Kwa nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika ratiba hii, lakini pia upate nafasi ya kuwakaribisha watu wengine ili tuweze kumfanyia Mungu ibada katikati ya siku hii ya leo. Karibu sana, itakuwa ni siku tatu mpaka Jumapili, na Jumamosi kesho kutwa, kesho itakuwa ni kuanzia saa 12:40 pia, lakini Jumapili tutaanza saa 10 kamili. Karibu sana upatapo nafasi ya kufika katikati ya ibada hizi au kuungana nasi kwa njia ya mtandao. Basi Mungu tunaamini kabisa kwamba atakubariki na kukupa hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo tunapoenda kuhitimisha juma ambalo Mungu ametupa, ninaamini wiki imekuwa njema na ya baraka kazini kwako, kwenye familia yako, lakini kwenye mambo yako mengine yote ambayo umekuwa nayo. Zaidi sana, hata kama mambo yetu hayajaenda vizuri, lakini bado lazima tufahamu kabisa kwamba uaminifu wa Mungu bado uko pale pale. Mungu wetu bado ni mwaminifu na Mungu wetu ataendelea kututendea mema kila wakati na kila majira. Amini tu nawe utauona wokovu wa Bwana. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 11 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Maandiko yanasema kwamba Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa kwenye tafakari ya kutafakari namna ambavyo thamani ya moyo wako mbele za Mungu, lakini pia namna ambavyo moyo wako unaweza ukakufanya ukakosana na Mungu, lakini namna ambavyo moyo wako unaweza ukakufanya ukajenga mahusiano bora na Mungu. Na tumetazama mambo machache kati ya mambo mengi ambayo maandiko yanajaribu kutueleza kwa habari ya moyo. Na siku ya leo tutakuwa tuna tafakari fupi sana, tutapata muda wa kwenda kuomba mbele za Mungu kwa ajili ya mambo machache hususan kuhusiana na mioyo yetu. Kwenye kitabu cha Wafalme maandiko yanatueleza kwa habari ya Mfalme Sulemani ambaye tunafahamu kabisa kwamba ndiye mfalme ambaye alikuwa ana hekima nyingi, lakini pia ndiye mfalme ambaye hajawahi kutokea mfalme mwingine mwenye hekima kama Sulemani. Lakini hajawahi kutokea mfalme ambaye ana fahari ya mali kama Sulemani. Na hii ni kwa sababu kuna namna ambavyo Sulemani alijiposition, na Sulemani akawa ni mmoja wa watu ambao waliweza kugusa moyo wa Mungu. Na Daudi alipokuwa anamaliza ufalme wake, akamwachia mtoto wake Sulemani. Na Mungu alikuwa ameshatoa utaratibu wa watu kuweza kuishi kwenye nchi ya Kanani. Na kwa sababu Mungu alikuwa anajua kitu gani ambacho kitatokea, Mungu akaweka kanuni nyingi sana. Moja kanuni ambayo Mungu aliiweka, akawaambia wana wa Israeli kwamba mtakapokuwa mmeingia kwenye nchi ya Kanani, jichungeni sana na mataifa ambayo mtakuta katikati ya ile nchi. Wao msije mkaingia kwao mkaoa, wala msije wao mkawapa binti zenu wakawaoa. Kwa nini Mungu akasema kabisa kwamba hawa watu watakapokuwa mmeingiliana nao, moja kitu watakachokifanya, watageuza mioyo yenu ili muweze kuifuata miungu yao. Na maandiko yanasema kwamba Daudi alipokuwa anaachilia kiti cha enzi, muda wake ulipokuwa umeisha, akawa amempa Sulemani mwanawe na akampa maelekezo kwa kuzifuata kanuni na taratibu na sheria za Mungu ili Bwana aweze kuambatana naye hata uzee wake. Maandiko yanasema kwamba Sulemani katika fahari yake yote akisha kufanya kujenga hekalu, kujenga nyumba ya kifalme, amekuwa na hekima, mataifa akawa anakuja kusikiliza hekima ya mfalme Sulemani. Maandiko yanasema kwamba Sulemani akaamua kuambatana na wanawake wa mataifa. Akaoa wa Moabi, akaoa Wahiti, akaoa Waamoni, lakini pia na wana wengi wa mataifa ambao walikuwa wanatoka katika familia za kifalme. Na maandiko yanasema kwamba aliambatana nao kwa kuwapenda. Moyo ukawa umewapenda wale watu. Na maandiko yanasema kwamba kwa sababu aliwapenda wa watu, wakawa ni wanawake 700 na masuria 300. Anasema hawa watu wakageuza moyo wa Sulemani. Kwa hiyo Sulemani katikati ya uzee wake akajikuta kwamba ameacha kuambatana na kanuni na taratibu za Mungu ambaye amempa nafasi ya kusimama kama mfalme. Sulemani akaanza kuabudu miungu mingine. Akaanza kuabudu miungu ya Waamori, akaanza kuabudu miungu ya Wamoabi, akaanza kuabudu mungu ya Wahiti, na kila mungu alimjengea nyumba yake. Kwa hiyo Sulemani akajikuta kwamba ameshaiacha kanuni ya Mungu, ameanza kwenda kwenye taratibu za miungu ya mataifa. Kitu gani kilisababisha Sulemani aende kwenye kanuni au aifuate miungu mingine? Moyo ulipokuwa umegeuka, Sulemani akajikuta kwamba ameanza kufanya vitu ambavyo kwa jinsi ya kawaida hakutakiwa kuvifanya. Sasa moja ya kitu cha msingi ambacho natamani nizungumze na wewe asubuhi ya leo, adui anapotaka kuharibu uhusiano wako na Mungu, anatumia moyo wako. Kwa nini anatumia moyo wako? Akishafanikiwa kubadilisha moyo wako, ameshafanikiwa kubadilisha mfumo wa maisha yako yote. Moyo wa mtu ukibadilika, mfumo wa mtu wa maisha unabadilika. Moyo wa mtu ukiimarika, mfumo wa maisha ya mtu unaimarika. Kwa hiyo adui alipotaka kubadilisha maisha ya Sulemani, moja kitu alichokifanya ni kwenda kugeuza moyo. Akautoa moyo kutoka kumtumikia Mungu aliye hai, akaanza kutumikia miungu mingine. Lakini shida haikuwa wanawake aliowaoa, shida ilikuwa ni moyo ambao umebadilishwa kutoka kumwabudu Mungu aliye hai na kuanza kuabudu miungu mingine. Na adui anapotaka kutukosanisha na Mungu, moja kitu anachokifanya, anatengeneza sababu ambazo ndani ya mioyo yetu tunapokuwa tunazipima, tunaona kabisa ni sababu tosha ambazo zinatufanya tuweze kuambatana na hayo mambo ambayo kwa jinsi ya kawaida tunaona ni sawa kuambatana nayo. Nini ambacho natamani kwambie? Moyo wako ni kitu cha msingi sana, kwa sababu moyo ukiharibika, maisha yako yameharibika. Moyo wako ukiwa thabiti, maisha yako yatakuwa thabiti. Moyo wako ukiwa mchafu, no way utakuwa msafi katika njia zako. Lakini pia moyo wako ukiwa msafi, hakuna namna ambavyo utakuwa mchafu katika njia zako. Uchafu wote ambao tunauona kwenye maisha ya watu, viburi, ujeuri na mambo mengine yote, ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha ya mtu ambacho kinatokea from nowhere. Chochote anachokifanya mtu, chanzo chake ni moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ukibadilika, maisha yako lazima yabadilike. Moyo wako ukiharibika, maisha yako lazima yaharibike. Maisha yako ya ibada kuharibika ni moyo kuharibika, wala sio mazingira, wala sio kwa sababu kuna namna fulani watu wanaishi, lakini shida ni moyo ulionao umepata changamoto. Tuna watu wengi sana ambao wanamtumikia Mungu, lakini mioyo yao imeshaharibika. Tuna Wakristo makanisani ambao wameshindwa kusamehe, mioyo imeshindwa kusamehe, na wapo kanisani wanamwabudu Mungu, wanaingia na kutoka, lakini ukweli ni kwamba hawa watu hawana mahusiano na Mungu, na mioyo yao inawaambia kwamba inawezekana kumtumikia Mungu hivyo hivyo. Nini? Mioyo imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watumishi wengi ambao wako makanisani, lakini ni viburi. Watu wana huduma kubwa, lakini wana viburi. Shida nini? Mioyo imeharibika. Mioyo imeharibika. Kuna matatizo leo ambayo tunapitia kwenye familia, tunapitia ndani ya ndoa, tunapitia kwenye mahusiano, ni kwa sababu mioyo ya watu imeharibika. Adui akitaka kuharibu maisha ya mtu, anaharibu moyo. Na wakati mwingine tunajaribu kujiaminisha kwamba maisha yanaweza akaenda tu, maisha yanaweza akaenda tu, lakini ukweli ni kwamba moyo wako ni kitu muhimu sana. Adui akifanikiwa kugusa moyo wako, amegusa eneo muhimu sana, amegusa eneo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu vingine vinakuja ndani yetu hatujui kama ni hila ya adui. Kuna vitu vingine vinakuja ndani yetu hatujui kama ni mpango wa adui. Anatamani kutuondoa katika njia ambayo Mungu anatamani tuiendee. Hawa jamaa walipoona wanahitaji Sulemani aabudu miungu yao, walichokifanya ni kubadilisha moyo. Wakampa sababu ya yeye kuona mahali aliko sio sawa, ila mahali waliko wao ni mahali sahihi. Moyo ulipobadilika, Sulemani akaona yes, kuna sababu ya kuabudu hii miungu ya mataifa. Moyo ulipata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hilo ni eneo muhimu sana, eneo la moyo wako. Chunguza moyo wako, chunguza moyo wako kwa upana. Ndani ya moyo wako kuna nini? Yesu anasema maana katika moyo inatoka kiburi, katika moyo yanatoka matukano, katika moyo unatoka usuda, katika moyo unatoka wivu, katika moyo unatoka ulevi, katika moyo, katika moyo kila aina ya machukizo. Ndani ya moyo, ndani ya moyo. Tunatumikia Mungu lakini watu wengine ni walevi. Ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo. Watu ni wazinzi, kitu ambacho kiko ndani ya moyo, na watu hawaoni shida. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni nani awezaye kujua? Kwa watu wanamtumikia Mungu wakiwa na makando kando, wakiwa makanisani ni watu watakatifu sana, tukiwa tuko pamoja hapa ni watu watakatifu sana, lakini maandiko yanasema kwamba yanayotendeka kwa siri katikati yao ni aibu hata kuyasema. Ni vitu ambavyo watu viko ndani ya mioyo, na watu wamejiaminisha kwamba wanaweza wakaenda, wanaweza wakapiga hatua, hata kama mioyo yao imeharibika hawana shida. Hata kama wanamtenda Mungu dhambi wakiwa pembeni hawana shida. Na sometimes tunajaribu kujionyesha kwamba, tunajaribu kujiaminisha kwamba Mungu hatuoni, lakini Mungu anaona. Hakuna namna ambayo unaweza ukamficha Mungu moyo. Na ndio maana Mungu aliposema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Anasema mimi Bwana ninauchunguza moyo. Kwa chochote, kama chochote unachokifanya kinatoka ndani ya moyo, lazima ujue hicho kitu unachokifanya kinampendeza Mungu, akimpendezi Mungu, Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, Haleluya. Hilo ni eneo muhimu sana. Kama Mungu anachunguza moyo, chochote unachokifanya, iwe watu wamekuona, watu hawajakuona, lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anaona. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Haijalishi tutakuwa kwenye eneo gani, lakini Mungu anaona, kwa sababu Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho natamani nikueleza asubuhi ya leo? Chunguza moyo wako. Kama mtu ambaye unatamani kutembea kikamilifu mbele za Mungu, Mungu anachokihitaji ni ukamilifu wa moyo kwake. Na tunapozungumza kwa habari ya ukamilifu wa moyo, haina maana kwamba ukosei. Maandiko yanasema kwamba Daudi alikuwa ana moyo mkamilifu mbele za Mungu, lakini sio kwamba Daudi alikuwa akosei. Kuna mahali Daudi alikuwa anakosea. Daudi akachukua mke wa Uria, akamuua na Uria, akamoa yule mke wa Uria. Lakini alipogundua kwamba amekosea, moyo mkamilifu ni moyo ambao umebeba toba mbele za Mungu. Ninaporealize kwamba hapa nimemkosea Mungu, ukamilifu wa moyo wangu ni kwenda kumwambia Mungu, nimekosa kwako. Sifuniki dhambi, sifichi dhambi, hakuna chochote ambacho Mungu nakificha. Rafiki yangu amenikosea, ni kweli Mungu amenikosea, na najua ni vigumu kumsamehe, lakini kwa kanuni ya Mungu wangu lazima nisamehe. Mungu nisaidie nimsamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua nisiposamehe watu makosa yao, na mimi pia siwezi kusamehewa. Tuna jamii kubwa ya watu ambao wanaishi wasalimiani wa Kristo. Watumishi wa Mungu wanatumika, wanahubiria watu nje, watu wanaokoka, lakini wao mioyo yao imeshafarakana na Mungu, hawasameani. Kwenye ndoa watu wanaishi nyumba moja, wa asubuhi wanaondoka na kuja kanisani, lakini ndani ya nyumba wameshafarakana. Wakiwa nje ni mke na mme, wakiwa ndani kila mtu na chumba chake. Nini? Moyo umepata shida. Na wanafikiria siku moja kumwona Mungu. Wamekaa wanasubiri parapanda ilie. My dear, unaachwa. Mungu anaangalia mioyo mikamilifu. Na moyo mkamilifu ni moyo uliobeba toba. Ni moyo ambao ukikosea anajua nimekosea. Mungu naomba unisamee. Daudi alikuwa ni wajabu sana. Akifanya kosa anarudi mbele za Mungu. Amejua kosa, Mungu ninatubu, ninaomba nirehemu. Ninaomba nirehemu. Mungu anatafuta moyo mkamilifu. Na moyo mkamilifu ni yule ambaye mtu anapojua nimekosea, anaenda mbele za Mungu. Mungu naomba nirehemu, nimekosea. Natamani kutengeneza na wewe. Na ndio maana maandiko anasema kwamba wote ni wapendao ninawakemea na kuwarudi. Anasema uwe na bidii ukatubu. Kwa kama Mungu anakupenda, anapokuja na kuonya kwamba 1 2 3 hakiko sawa, wewe umeng'ang'ania tu pale pale. Kiburi sio kizuri, umeng'ang'ania tu. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Natamani asubuhi ya leo umpe Mungu nafasi ya kuchunguza moyo wako. Mahali ambako unaona hapako sawa, mwambie Mungu naomba unirehemu. Kuna mambo ambayo unafanya ukiwa peke yako, mwambie Mungu naomba unirehemu. Wakati mwingine mke wako ajui, mume wako ajui, mtu uliye naye kwenye mahusiano ajui, kampuni yako haijui kama unafanya vitu vya kidhalimu. Asubuhi ya leo natamani uende mbele za Mungu, mwambie Mungu ninaleta moyo wangu. Naweka ndani yako nia kuchange. Kama kweli unatamani umuone Mungu katikati ya maisha yako, Mungu hutafuta tafuta moyo ulio mkamilifu, moyo ambao umejitoa kwake, moyo ambao unasema bila wewe siwezi kwenda. Moyo, Mungu anatafuta moyo. Mungu anatafuta moyo. Mwanangu, nipe moyo wako ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Mungu anatafuta moyo ili macho yako yapendezwe na njia za Mungu. Mungu anatafuta moyo wako. Anatafuta moyo wako kwenye biashara yako, anatafuta moyo wako kwenye huduma, anatafuta moyo wako kwenye ndoa, anatafuta moyo wako kwenye kila eneo. Mungu anatafuta moyo, ukamilifu wa moyo wako, ukamilifu wa moyo wako. Ndani yako unaona kuna kiburi, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Ninajua Mungu nina kiburi. Wakati mwingine mimi sikitaki, lakini Mungu kinakuja. But wewe unayo nguvu ya kubadilisha.
Maandiko yanasema kwamba Mungu alipokuwa anamfanya Sauli kuwa mfalme, alimbadilisha akawa mtu mwingine. Kwa Sauli hakuwa yule Sauli ambao watu walikuwa wanamfahamu. Lakini Mungu alipotaka kumfanya kuwa mfalme, Mungu ikabidi abadilishe moyo wa Sauli. Kwa Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, lakini Mungu anachokihitaji ni utayari wa wewe kutaka kubadilika. Na hatua ya kwanza kubadilika ni kwenda mbele za Mungu kwa toba. Mungu, ninaomba unirehemu. Mimi najijua niko 1 2 3. Wewe unaujua moyo wako. Kuna mambo unayafanya unajua kabisa kwamba sitaki, lakini vimenikamata. Sitaki kuwa na kiburi. Sitaki kufanya mambo 1 2 3. Sitaki kuchukia wengine, nataka kusamehe lakini nashindwa. Umebeba uchungu ndani yako. Mungu anayo neema asubuhi ya leo. Anatamani ufungue moyo wako ili Mungu aweze kubadilisha maisha yako. Hatuwezi tukamtumikia Mungu na kuona uzuri wa utakatifu wake kama mioyo yetu haitakuwa safi. Haitawezekana. Na ndio maana Waebrania ile sura ya 12 mstari, sura ya 14 mstari wa 12 kama nitakuwa sijakosea, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayeweza kumwona Bwana. Na mtu mmoja akasema utakatifu sio kwamba kutokukosea, lakini pia utakatifu ni pale unapokosea unarudi haraka kutengeneza, kujenga mbele za Mungu. Moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 139, Zaburi 139, Daudi anasema hivi, ule mstari wa 23, anasema E Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, ujaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. E Bwana, unichunguze, ujue moyo wangu. Mimi siujui jinsi ninavyotakiwa kujua, lakini Mungu wewe chunguza moyo wangu. Yawezekana kuna vitu vimejificha ndani na mimi sijui, lakini Daudi anaenda kusema Mungu wewe unajua nini, kwa sababu wewe Mungu unachunguza moyo, chunguza moyo wangu ili uujue, lakini pia ujaribu na mawazo yangu. Alafu anasema kwamba utakapochunguza, lengo Mungu uone kama iko njia inayoleta majuto, njia inayoleta maovu, njia ambayo inaniharibia uhusiano, njia ambayo inaharibu future yangu, njia ambayo inaharibu kesho yangu, njia ambayo inaharibu milele wangu, ili ukaniongoze katika njia ya milele. Kwenye kila eneo chunguza Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wako, moyo wako Mungu achunguze. Na ndio maana kadri unavyozidi kujenga uhusiano na Mungu, kila ukimkaribia Mungu kuna vitu Mungu anaendelea kukushape, kukushape, kukushape. Kwa nini? Na hii ndio maana anasema kwamba kila tawi lizaalo hulisafisha. Anapozidi kukupruni unazidi kufanana kama yeye. Makando kando yanazidi kubaki mbali. Mungu anatengeneza moyo. Mungu anataka atengeneze moyo wako mahali ambako umeharibika. Mungu ana uwezo wa kuuganga. Mahali ambako umeshindwa kusamehe, Mungu anayo nguvu ya kusaidia kuweza kusamehe. Petro akaenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi? Hata mara 7 ili nimsamehe? Yesu akasema, sikwambii hata mara 7, lakini hata 7 mara 70 unatakiwa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi ambako umekwama? Ni wapi ambako umekwama? Unapochunguza moyo wako, ni wapi ambako umekwama? Umekwama, baadhi ya tabia zimekushinda. Natamani ufungue moyo wako, mwambie Mungu, ninakuja kwako. Toba, toba, toba. Warumi sura ya pili. Warumi sura ya pili ule mstari wa 5. Warumi sura ya pili ule mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: bali kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako Na kwa kadili na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira siku ile ya ufunuo na hukumu ya Mungu. Mstari wa 4 pale juu anasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta ili upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji moyo wako. Mungu anahitaji kutengeneza moyo wako. Mungu anahitaji kutengeneza huo moyo uweze kufanana na yeye. Mahali popote pale ambako unaona kabisa hapa nimeshindwa, Mungu anahitaji akushape uwe kama jinsi yeye anavyotaka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema unichunguze ili ujue moyo wangu, lakini pia ukanijaribu mawazo, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote pale ulipo, natamani tupate nafasi ya kwenda kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Na jambo la kwanza utakaloenda kumwomba Mungu ni toba. Toba kwa ajili ya moyo wako binafsi. Daudi alipokosea kaenda mbele za Mungu akamwambia Bwana, e Bwana, uniumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Uifanye kwa upya roho iliyotulia ndani yangu. Tumwambie Mungu atuumbie mioyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. No way unaweza ukamwona Bwana kama moyo hauko safi. Ukiwa na uchungu huwezi kumwona Bwana. Hauwezi kuona msaada wa Mungu. Umeshindwa kusamehe, huwezi kuona msaada wa Mungu. Yako mambo unayafanya sirini, hautaweza kuona msaada wa Mungu. Haijalishi umekuwa addicted, lakini lazima uliveal hicho kitu ili Mungu aweze kukusaidia. Heri wenye moyo safi. Daudi anasema, e Bwana, uniumbie moyo safi, uifanye kwa upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa nini aumbie moyo safi? Kwa nini? Kwa sababu heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Hatuwezi kumwona Mungu kanisa kama mioyo yetu sio safi. Kwenye huduma sitaweza kumwona Mungu kama moyo wangu sio safi. Kwenye kipawa, huduma, karama ambayo Mungu amekupa, hauwezi kumwona Mungu kama moyo wako sio safi. Kwenye ndoa hauwezi kumwona Mungu kama moyo wako sio safi. Kazini kwako huwezi kumwona Mungu kama moyo wako sio safi. Even kwenye mambo yako mengine yote ulionayo, unataka kumwona Mungu, usafi wa moyo ni kitu cha muhimu sana. Unatamani kumwona Mungu anakwenda pamoja na wewe, usafi wa moyo ni kitu cha muhimu sana. Maandiko yanasema Mungu akatokea kwa Asa akamwambia kwamba sikieni yeye Asa na Benyamini yote, Bwana yu pamoja naye mkiwa pamoja naye, lakini mkimwacha atawaacha, ila mkimtafuta ataonekana kwenu. Na moja kumtafuta Mungu ni usafi wa moyo. Na ndio maana tunapokuja kwa Yesu, Mungu anasema kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye, mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Mungu anaangalia nini? Moyo. Anataka atengeneze moyo, atakase moyo. Kwenye kitabu cha Zaburi 24 Daudi anauliza, ni nani atakayesimama katika mlima wa Bwana? Ni mtu yule aliye na mikono safi na moyo mweupe, ambaye moyo wake haukuwaza kwa ila wala kwa upumbavu mbele za Mungu. Ni mtu anayeweza kusimama mahali patakatifu pa Bwana, anaweza akasimama mbele za Bwana. Moyo safi, moyo safi. Na kwa sababu adui amejua njia pekee sisi kumwona Bwana ni mioyo safi, adui ana corrupt mioyo yetu, anapitisha vitu ndani yetu ambavyo vinatutoa mbali na Bwana. Wakati mwingine tunalaumu, lakini shida sio Mungu, shida ni mioyo ya kwetu wenyewe. Asubuhi ya leo natamani utengeneze moyo wako. Moyo wako, tengeneza moyo wako. Umuone Mungu kwenye ndoa yako, tengeneza moyo wako. Kwenye masomo tengeneza moyo. Ofisini kwako tengeneza moyo. Kwenye huduma tengeneza moyo. Kwenye eneo lolote lile tengeneza moyo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo. Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, ndani yangu, nami niyajue. Natamani mahali ulipo tuende mbele za Mungu kwa toba. Unayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao mahali popote pale ulipo, natamani tupate nafasi ya kwenda kumwomba Mungu. Na kwa dakika chache nitakuongoza maneno machache, na mara baada ya hapo utapata nafasi ya kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, tunaomba uturehemu. Ninaomba unirehemu, ninaomba uniumbie moyo mpya, utengeneze moyo mpya. Ili nini? Tunatamani tuweze kumuona Mungu. Mahali popote pale ulipo unaweza ukanifuatisha maneno. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Wewe ni Mungu uliye hai, unayenijua zaidi ya mimi ninavyojijua. Leo hii ninasogea malangoni pako, ninaomba rehema, ninaomba toba. Unirehemu e Bwana, mahali popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako, kwa kujua au kutokujua. E Bwana Yesu, ninajua dhahiri kabisa wewe Bwana unachunguza moyo, unaujua moyo wangu kuliko mimi ninavyojijua. Asubuhi ya leo ninasogea madhabahuni pako, ninauleta moyo wangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu kwenye kila njia unayoiona ndani ya moyo wangu iliyo kinyume na mapenzi yako. Bwana Yesu unirehemu, Bwana Yesu unisamehe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, wakati mwingine yako mambo ambayo yaliinuka ndani yangu na kwa kutokujua nikayafuata, na hayo mambo yamenigombanisha na wewe. E Bwana, asubuhi ya leo ninaomba ugange moyo wangu, utengeneze moyo wangu, ufinyange moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, yako mambo ambayo nimejitahidi kuacha kwa kutaka kwangu, lakini e Bwana nimeshindwa. Asubuhi ya leo ninaomba nguvu ya msalaba ambayo kwa hiyo tumepata uweza na ushindi dhidi ya dhambi. E Bwana, unisaidie niache kila tabia iliyo ovu mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, chochote ambacho kimekamata moyo wangu, e Bwana, asubuhi ya leo katika jina la Yesu ninakuja kwako. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, kiachie moyo wangu, kiachie moyo wangu. Moyo wangu ni nyumba yako Bwana, ni nyumba yako e Bwana. Na asubuhi ya leo ninaomba e Bwana, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo safi, roho iliyotulia ndani yangu uifanye kwa upya tena, uifanye kwa upya tena, uifanye kwa upya tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya yanayopendeza njia zako, Mungu nipe neema ya kuyafuata hayo, ya kuyafanya hayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu pata nafasi, nenda mbele za Bwana, mweleze Mungu kwa habari ya moyo wako. Mahali popote pale ambapo unahitaji msaada wa Bwana, mwambie Mungu kwa habari ya moyo wako. Umeshindwa kusamehe ndani yako, uchungu upo ndani yako, nenda mbele za Bwana wakati huu. Neema ya Mungu iko mahali hapo. Mahali popote pale ulipo unafuatilia ibada hii, neema ya Mungu iko mahali hapo. Nguvu za Mungu ziko mahali hapo kuweza kukusaidia. Mwambie Bwana kwa habari ya moyo wako. Mweleze Bwana achunguze moyo wako. Yale yote ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anakupitisha, mweleze Bwana. Mwambie Mungu akusaidie. Kuna kifungo kimekufunga, mwambie Mungu akusaidie. Kuna dhambi imekamata moyo wako, nenda mbele za Bwana. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Bwana. Sio watu wanaohudhuria ibadani, sio watu wanaoomba sana, sio watu wanaohubiri sana, ni watu wenye mioyo safi. Mwambie Bwana kwa habari ya moyo wako. Mwambie Mungu atengeneze moyo. Mwambie Mungu atengeneze moyo.
Mwambie Mungu atengeneze moyo. Mwambie Mungu atengeneze moyo. Paulo anasema kwamba nisije nikahubiri wengine, lakini mwisho wa siku nikawa mtu wa kukataliwa. Mwambie Bwana kwa habari ya moyo wako. Mwambie Bwana kwa habari ya moyo wako. Mweleze Bwana, neema ya Mungu ipo kukusaidia tena. Neema ya Mungu kusaidia tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu kwa habari ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umetupa neema asubuhi ya leo, Bwana, kuingia malango haya Bwana ibada kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya moyo wangu. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya moyo wangu. Wewe unaujua moyo wangu, wewe unaujua moyo wangu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu mwema, ninatubu Bwana na kutubu kwa ajili ya kila njia ya moyo wangu Bwana, njia za moyo wangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana katika damu ya Yesu. Ziko njia ambazo Bwana zilionekana sawa machoni pangu, lakini mwisho wake Bwana zimebeba mauti, zimebeba uangamivu. Nami Bwana Yesu natamani kutumikie katika usafi wa moyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, inatubu Bwana kwenye huduma yangu Bwana, inatubu kwa habari ya moyo wangu, kwenye familia yangu Bwana, inatubu kwa habari ya moyo wangu, kwenye uchumi wangu Bwana, inatubu kwa habari ya moyo wangu. Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba unirehemu, kama Daudi alivyoomba akasema, e Bwana, uchunguze moyo wangu, ujue na kuona kama iko njia iletayo majuto ndani yangu e Bwana, ile njia ya uovu, ile njia mbaya, ile njia ya uasi, njia ya ukengeufu, njia ya kiburi, njia ya majivuno. Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema. Dhambi ambayo imekamata moyo wangu katika damu ya Yesu, inaomba rehema e Bwana, inaomba rehema e Bwana, inaomba rehema e Bwana. Neema ya msalaba, neema ya Yesu Kristo, neema iliyotangazwa pale msalabani, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya maovu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana, inaifunua kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, aliyeshindwa kusamehe jirani yake, ninaomba hiyo neema, nguvu ya msamaha Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, mwenye uchungu ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwema, katika jina la Yesu Kristo, mioyo iliyojeruhika ninaiombea e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makosatakaya rapasatakaya mando karabazadaya makosatakaya. Wengine wamemruhusu adui kuingia kwenye maisha yao kwa sababu mioyo yao iko mbali na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye Bwana anahitaji msaada wako na nguvu za giza zimekaa kwenye moyo wake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, inaamuru nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia moyo wa huyo mama, achia moyo wa huyo kijana, achia moyo wa huyo binti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchungu uliokamata moyo wa huyo dada, uchungu uliokamata moyo wa kijana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho ya uchungu, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia huo moyo, achia moyo kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mzigo mzito uliobeba ndani ya moyo, kwa jina la Yesu Kristo, right now, katika jina la Yesu Kristo, inauondoa mzigo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu apite ndani yako, apite ndani yako, apite ndani yako saa hii, saa hii, katika jina la Yesu. Akutoe mzigo, atoe mzigo, atoe mzigo, atoe mzigo, atoe mzigo, atoe mzigo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Mahali ambapo ulikuwa huwezi kusamehe, nguvu ya Mungu aliye hai iliyobeba kutangaza msamaha kwa ajili ya wengine iwe juu yako saa hii, iwe juu yako saa hii, iwe juu yako saa hii, Iwe juu yako sai, iwe juu yako sai, mahali popote pale ambako moyo wako umeharibiwa na adui, inatamka kutengeneza, inatamka kujenga, inatamka kutengeneza, inatamka kujenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mwambie Bwana akumbie moyo safi, akumbie moyo safi, aumbe moyo safi uliobeba heshima, uliobeba unyenyekevu, uliobeba utii, uliobeba usikivu. Mwambie Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi. Aondoe moyo wa kiburi, aondoe moyo wa jivuno, aondoe moyo wa uasi, aondoe moyo wa uovu. Mwambie Bwana, niumbie moyo safi. Kwenye biashara yako, mwambie akumbie moyo safi. Kwenye huduma, mwambie akumbie moyo safi. Kwenye ndoa yako, mwambie akumbie moyo safi. Kwenye masomo, akumbie moyo safi. Kwenye kazi za mikono yako, mwambie Bwana, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, kwa sababu natamani nikuone katikati ya maisha yangu, kwa watoto wangu, niumbie moyo safi. Kwenye familia yangu, niumbie moyo safi. Mako satakaya, rapa satakaya, mando rabasadaya, ina mando mako satakaya, rapa satakaya, rika tarabazo, mando rabasadaya, ina mando riandaya, mako satakaya. Moyo safi Bwana, moyo safi Bwana, moyo safi Bwana. Nataka nikuone Bwana, nataka nikuone Bwana. Niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi kwa jina la Yesu Kristo. Niumbie moyo safi katika jina la Yesu. Mahali popote pale ambako Bwana unaona niko kinyume Bwana nawe, niumbie moyo safi Bwana, ukanifinyange Bwana. Ramando riandaya, mako satakaya, rabadarabaso, ina mando riandaya. Moyo safi Bwana, moyo safi Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Karabasadaya, Ramandoriandaya, Makosatakaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu nisaidie, umsaidie kila mmoja mmoja ambaye Bwana ameingia kwenye malango haya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaadhimisha jina lako na kulibariki jina lako, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa Mungu unastahili kutukuzwa na kuinuliwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya shughuli zetu za siku ya leo, Mungu neema yako iwe pamoja nasi katikati ya kazi zetu, uende pamoja nasi, kabariki kazi za mikono yetu, ukatusaidie Bwana kufanya zote kwa mioyo iliyotulia kunyenyekea kwako, ili Mungu tuone kuinuka na kuinuliwa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu itufunike na kutuatamia katikati ya shughuli zetu zote tutakazokuwa nazo. Zaidi sana e Bwana, neema yako iwe pamoja nasi. Ninaomba e Bwana hata kwa ajili ya sadaka ambazo kila mmoja mmoja ataleta madhabahuni pako. Mungu, wewe unaichunguza mioyo, ukachunguze Bwana mioyo yetu, ukachunguze iliyopo ndani ya mioyo yetu e Bwana, ukatutengeneze ili tuweze kufanana na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Sante kwa ajili ya juma hili ambalo Bwana ametupa kwa nalo. Tunalikabidhi juma lijalo mikononi mwako e Bwana, ukatupe neema tena ya kuingia kwenye malango haya ili tuweze kufanyia ibada. Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai ninaomba na kukushukuru. Amen. Mungu awabariki sana kwa kufika kwenye ibada ya siku ya leo. Asanteni kwa kuja. Karibuni wiki ijayo tuendelee kumwadhimisha Bwana na kumfanyia Mungu ibada. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu na tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amani ya Bwana iende pamoja nawe, uwe na siku njema na ya baraka.